Kwa mabalozi na wachapakazi na tuweze kuwajali mabalozi wetu. Mheshimiwa Diwani, CCM wote, CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ridhiwani Kikwete oye! Malota wetu oye!
Anadi sera zake, anadai yeye ni zaidi ya wote. Sasa kazi kwa
Piga kura, chagua chama CCM. Tanzania,
Tanzania, sasa kuna mambo, vyama vyote vimekusanyika, kila mmoja anadai. Sasa kazi kwa Tanzania, sasa kuna mambo.
CCM oye! Mwetemo oye! Sharifu oye! Ndugu zangu wa Mwetemo, nadhani mnamfahamu mwenyekiti wetu wa Mwetemo huyu bwana, siwezi kusema mengi, wenyewe mnajua. Kwa Mwetemo, mwenyekiti wetu mstaafu na jembe letu, viongozi nyinyi mnajua alipokuwa ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, wakati yuko mwenyekiti na mpaka amestaafu, Mwetemo amefanya mambo makubwa sana, na ndio maana leo akasema nakuja kuwasalimia wana Mwetemo. Huyu ni mwenyekiti wetu wa mfano kabisa, ni mwenyekiti wa kuigwa. Huyu anajitolea mali zake kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Anajitolea mali zake kwa ajili ya wana Mwetemo. Mwenyekiti mstaafu, karibu sana Mwetemo. Na nao, lakini mwenyekiti mstaafu, na kukabidhi maiki hii ili uzungumze hata kwa dakika 5 kwa wana Mwetemo hawa, baadaye tuendelee na utaratibu wetu. Karibu sana mwenyekiti.
Kuja kaskazini, haya chagua, twende twende, pwani twende, pwani twende, twende twende, Iringa twende, Iringa twende, twende.
CCM oye! Najua CCM wote, CCM wote, CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ridhiwani Kikwete oye! Malota wetu oye! Kabla sijasema, kwanza niulize maswali kwa ndugu zangu wa Mwetemo. Swali la kwanza nataka niulize wana Mwetemo, ikifika Oktoba 29 kura kwa nani? Asiyasikie bado. Ikifika Oktoba 29 kura kwa nani? Rais wetu ni nani? Wanaosema Samia mikono juu wote nione hapo ili nizungumze. Kuna mmoja anyooshe, nimekuona nimekuacha. Ikifika Oktoba 29 mbunge wetu ni nani? Nataka nisikie huko. Mbunge wetu ni nani? Mbunge wetu ni nani? Wangapi wanasema Ridhiwani watampigia kura mikono juu? Njooni kule. Oktoba 29 ikifika, diwani wa kiwango ni nani? Hapo vipi hapo? Hapo simama. Hapo vipi hapo? Hapo vipi hapo? Msakuni, nisipoteze muda sana.
Kwa hiyo wakati wa kampeni mazungumzo yake ni kampeni, sio maneno mengine yote ya kiilani, ya kimaendeleo. Diwani atakuja kuzungumza kwa sababu yeye ndiye tutakuja kumchagua na ndiye ataleta maendeleo katika kata yetu hii ya Kiwangwa. Muda mrefu tumeyeye kuzungumza na kuwapa matumaini wana Kiwangwa. Mimi tu kwangu niombe kwa sana ndugu yangu Malota, nimefanya kazi kwa muda wa miaka mingi, namtambua ni mchapa kazi, kijana hodari, ana majivuno, yeye kazi kwanza, mengine baadaye. Naomba mpigieni makofi sana Malota. Na kuambiwa changanya na Malota atoa kazi, natambua akiwa katika baraza madiwani upigania sana kuja meza, kelele zake anazungumzia maendeleo ya Kiwangwa, hayasemi maeneo mengine yote. Ndio maana leo maendeleo mnaona hapa Kiwangwa hayakuja kama uyoga, ni kazi kubwa ifanywa na mheshimiwa diwani. Mpigieni makofi sana mheshimiwa diwani. Nilisema pale Kisutu juzi kwamba diwani aweze awe diwani wa kudumu na Kiwangwa na mbele Malota awe diwani wa kudumu. Tunahitaji maendeleo, tunahitaji maendeleo na maendeleo yanapatikana. Sasa shida yote ya nini? Kwa hivyo niombe kura ndugu yangu Malota, ni mtu ambaye kwamba ninampenda sana na alikuwa ni kibaza, alikuwa ni mshauri wangu baadhi ya mambo mengi sana. Namtambua uchapakazi wake, namtambua uzalendo wake kwa ndugu zake wa Kiwangwa. Kwa hivyo sitaki kuona kula Kiwangwa inaondoka kuna kote zaidi ya Malota hapa. Na mimi nakuhakikishieni Oktoba 29 nikishatiki kule nitakuja Kiwangwa kuangalia mambo yanakwendaje hapa, ili mzee apate kura zaidi ambazo zimpe matumaini mapya kutumikia ndugu zake wa Kiwangwa.
Asante.
Lakini mwingine ni Ridhiwani Kikwete, ni mbunge wa mfano, ni tumaini la wana Chalinze, ni mbunge anayejituma kufanya kazi za ndugu zake wa Chalinze, na wakati mwingine anatumia muda wake wa ziada kufanya kazi na kutumia fedha zingine kutoka kwenye mfuko wake ili maendeleo ya Chalinze yaweze kupatikana. Nani kama Ridhiwani Kikwete? Msimwangushe kijana wangu. Mpwapwa na upwa hali wale mkavu. Jitahidini sana kumpa kura nyingi sana Kiwangwa apate matumaini. Nataka niwaambieni sana, ukiona vinaelewa ujue vimetengenezwa. Leo Malota ameshikamana vizuri sana na ndugu yake Ridhiwani. Ndio maana maendeleo mengi mnaona katika kata yetu hii ya Kiwangwa. Mpeni ridhaa Ridhiwani, mpeni imani na Kiwangwa achaguliwe kwa asilimia kubwa sana ili apate matumaini makubwa ya kuleta maendeleo ndani ya kiwango chetu, Kiwangwa yetu hii. Mheshimiwa Rais ana mfano. Mengi amefanya, atakuja diwani kuzungumzia. Lakini ni rais wa mfano, mama mpenda maendeleo, mama mzalendo, mama anayejua kulea watu wake. Mama Samia hana mfano wake katika malezi yake. Basi nako kura zake ziweze kushiba. Lakini la mwisho kabisa, mimi hapa Mwatemo ni kwetu nyumbani. Nimuuliza mzee hapa, mabalozi wangapi? Kama mabalozi kwa ngapi? Wako watano. Basi mniruhusu kila balozi mmoja nipatie ushindi kwa sababu anafanya kazi kubwa sana ya chama chetu.
Sante, sante,
Lakini vile vile katika hadhira hii naomba wapi mbili mbili 20 wako watano.
sante,
Na mabalozi nataka niwaambie vizuri, hawa ndio walezi wa Chama cha Mapinduzi na hawa ndio wenye wanachama kule chini. Lazima tuheshimu na tutambue kwamba mabalozi ni wachapakazi na tuweze kuwajali mabalozi wetu. Mheshimiwa Diwani, jambo la pili uniruhusu, bado jengo letu pale la Mwatemo inaendelea inaswasua, nitoe 500,000 kwa ajili ya jengo letu la hapa Mwatemo.
sante, sante.
Uniruhusu nimkabidhi mwenyekiti wetu 500,000 hii dola 200 500,000 ili aendeleze jengo letu lile la maendeleo liweze kwenda kasi iende. Lakini vile Mheshimiwa mwenyekiti, niruhusu kamati ya kampeni ya nini ya kata Najua bado mnasuasua. Na nyie pia napatia 500,000 ili mfanye kazi ya siasa vizuri.
Sante.
Mambo yaweze kwenda vizuri kwa ajili ya kujenga chama chetu.
Sante.
Asante sana, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Sante.
CCM oye! Ndugu zangu wana Mwetemo, mwenyekiti wetu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Bagamoyo, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kiwangwa, tunakushukuru sana kwa mchango wako, kwa sababu kutoa ni moyo na sio si utajiri.
Sante.
Wewe una moyo, na ndio maana na Mwetemo nimewaambia huyu mnamjua vizuri Mwetemo, kwa sababu jengo lililokuwa pale ni huyu bwana mkubwa ndio amelianza na mpaka sasa analiendeleza.
Sante.
Mwetemo.